Anapoenda uwanjani, je, hayo mazingira ambayo anayakuta uwanjani ni rafiki ya yeye kuweza kumshawishi aweze kurudi mara kwa mara? Kwa sababu ndo hivi viwanja vyetu ambavyo nimesikia hata baadhi ya mashabiki wana complain sana uwanja wa Mkapa, si ndio? Ambao ndo tunasema ndo moja kati ya viwanja bora nchini kwetu, lakini unakuta shabiki ananunua tiketi ya VIP and then anafika kwenye siti yake hamna usimamizi mzuri, usimamizi ni mbovu, anafika kwenye siti yake imekaliwa na mtu.
Ushaona VIP ya Sheikh Amri?
Yes.
Ushaiona?
Yes.
Kwanza meza ile, ushaona meza ile?
Sasa
Nikaambiwa hapo VIP ndo wanakaa wanalipa watu 50,000.
Aya, sasa Umelipia maybe 30,000 yako, 20,000, si ndio?
Sema wewe.
And then unaenda uwanjani, ukae sehemu ambayo ulitakiwa kulipia, treatment za uwanjani ni mbovu, sawa eh?
Nana kwanza, idadi ya watu saa ingine inazidi.
Yes, yeah. Yes, kwa hiyo yani kama shabiki ambaye nimekuja kuenjoy mpira, huwezi kunishawishi siku nyingine nikarudi uwanjani. Tolea mfano mdogo, maybe timu za Ulaya, si ndio? Wanakwambia uwanja wa Real Madrid pale, Santiago Bernabeu, ule uwanja yani ukitoa ile sehemu maalum ambayo wanakaa viongozi, maybe marais kina Perez kina nani na watu maalum wageni waalikwa, the rest sehemu zote ambazo zimebakia uwanjani kiingilio ni kile kile, lakini yani hakuna sijui mzunguko, sijui VIP, sijui machungwa, sijui nini. Kiingilio ni kile kile uwanja mzima, lakini uwanja kila weekend unajaa, na sio kama ni pesa ndogo, ni pesa kubwa, lakini kwa nini mashabiki wanajaa viwanjani? Kwa sababu ya treatment ambazo wanazipata viwanjani. Yani wenzetu wamegeuza kiwanja kuwa sehemu ambayo shabiki anaweza akaenda akaenjoy akafurahi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinamvutia kwenda. Sisi bado kwenye hizo level hatujafika, lakini tunaweza tukatengeneza huduma stahiki na nzuri kwa mashabiki ambazo zitakuwa zinawavutia kwenye kila mechi waweze kuja viwanjani.